Wenyewe hodi.
Karibu.
Asante. Hodi. Asante.
Unagonga hodi kama ugongi.
Gonga.
Karibu.
Asante sasa hizi.
Salama.
Mi hapa naitwa Sajo. Samahani, nilikuwa naomba kazi.
Unaomba nini?
Nilikuwa naomba kazi. Naweza kazi garden, usafi na katakata majani.
Unaweza kazi?
Mi kazi naweza.
Hebu. Sio unaogopa nini? Changamka wewe.
Usafi hadi wa ndani mi naweza.
Sio unajiogopesha ogopesha nini mtoto wa kiume hivi, twende huko.
Wow.
Wow, nafikiri inapatikana kirahisi. Hebu sogea. Ehe. Kwanza umesema unaweza nini?
Mi naweza kazi za garden ila
Alafu ninapokuuliza maswali yangu, jibu kama mtoto wa kiume ulioshiba maziwa mama yako.
hamna shida. Mi hata ndani nafanya usafi.
Ehe. Sio unanijibu jibu unatikisa tikisa sitaki. Nijibu neno, nikikupachika swali nijibu jibu ambalo unajua kabisa hili ni jibu.
Ni kazi naweza.
Umesema unaweza kazi uwezi?
Kazi naweza na pia naweza kazi.
Unaweza kazi. Sasa unavyoona huku mimi naishi na mume wangu tu. Wangapi? Wawili. Wewe umeongezeka wangapi? Tunakuwa wangapi?
Watatu.
Ehe, watatu. Wangapi?
Watatu.
Mimi mume wangu anasafiri. Hakai huku. Anakujaga mara moja moja. Kwa hiyo nitabaki mimi na nani? Mimi na wewe.
Kwa hiyo tunabakia wawili.
Wangapi?
Wawili mimi na wawili, mimi na wewe.
Wangapi? Ehe, wawili mimi na
Na wewe.
Sasa basi.
Oho.
Oh, nini? Huwezi kazi?
Mimi nina shida. Nina shida na kazi nataka.
Sijichekeshe chekeshe. Kachizi kaona ndugu zake. Umesema kazi unaweza.
Ya kazi naweza.
Sasa majukumu ya mume wangu yote akiwepo anayonifanyia wewe utafanya. Unaweza kazi uwezi? Hujasikia au?
Majukumu ya mumeo.
Usinifanye kama naongea namfundisha mtoto wa nursery English. Sawa?
Sawa.
Nimekwambia majukumu ya mume wangu yote ambayo yakiwepo ananifanyia, wewe ndio utafanya hayo majukumu yote ya mume wangu. Hujaelewa nini?
Sawa, basi hamna shida, mimi nitafanya.
Wewe kwanza, wewe mbona kama umelegea legea wewe? Unaweza kazi kweli? Kwa umesema style fresh.
Style nazijua nyingi kidogo.
Twende tusipoteze muda, twende. Kwanza mwanzoni na ugumu kama nini mume wangu toka hapo. Twende.
Kwa hapa nimepata kazi eh?